Nitoe wito kwa viongozi wetu, ninyi wote wa mikoa kwenye kikao kazi hiki, jamani, tunapokwenda tudumishe amani. Unajua sisi kama walezi pia tunataka kuona hii nchi inatulia. Mimi binafsi kama kiongozi mkuu wa dini inaniuma sana nikiona Mkristo kiongozi wa kidini anakuwa sababu ya vurugu. Inaniuma sana kwa sababu nchi, amani ni kitu muhimu. Mimi niliongea kwenye juzi juzi hapa tulikuwa nilipotunukiwa ile shahada ya heshima, kulikuwa na waandishi wa habari wengi. Nikaongea nikasema, jamani, serikali ndio imetusajili sisi. Sisi hatukuwa kitu. Yaani kila mtu hapa ajikumbuke, askofu au nani, jikumbuke ulipoanza day one ulikuwa zero. Ukaanza kupambana, ukasajiliwa na makaratasi yako, Wizara ya Mambo ya Ndani, huna mbele wala nyuma. Serikali imekusajili. Sasa tumeendelea mpaka tumenenepa, tumekuwa na vitambi, tumekuwa na magari, tumekuwa na majumba, tumekuwa na heshima kwa wananchi ambao ni wananchi wa rais, wa Mheshimiwa Rais wa nchi, lakini nao wametuamini katika zile dini zetu. Sasa hii chokochoko jamani zinaanzia wapi? Sasa vita ikitokea, utabeba magari yako kichwani, utang'oa nyumba yako uondoke nayo, utafanyaje? Na umri unaenda, maana uzee hata unapokuja sisi sasa hata kukimbia sana unaweza ukashinda. Kitu kidogo tu unaanguka chini sasa. Lakini wewe ndio umeanza chokochoko. Sasa jamani, kwa kweli hebu tuzingatie jamani, amani ni kitu muhimu. Amani.